Hello viewers, good evening. Mambo vipi, mnaendeleaje? Habari za kushinda? Hope mmefanikisha mipango yote na ratiba za siku. Nawatakia kila la heri na usiku mwema. Saizi ni saa 1:12 ndo tumetoka kuwapatia chakula cha evening session. Tumetoka kuwapatia chakula cha jioni, na unaweza ukaona sasa wanamalizia malizia. Kingine wamemwaga chini, lakini watalala, wataamka, wataokota, watalala, wataamka, wataokota mpaka kitaisha. Asubuhi tukifika hapa hatutakuta punje. Unaweza kuona mabeseni saizi yanalia do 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 do, maana yake chakula kinaelekea kuisha, na wengine wameshakula wamepumzika. Sasa tumewawekea maji haya, tumewawekea maji haya session nyingine tena, na saizi ndio unaona wanakunywa kunywa maji. Kwa hiyo itakuwa ni kulala, kunywa maji, kuokota okota, kulala, kunywa maji, kuokota okota. Lakini chakula cha msingi wameshakimaliza. Nafikiri unaona hata hapa chini wamedondosha dondosha, lakini asubuhi utakikuta. Kabla hata ya saa 4 usiku hautakikuta. Chakula kitakapokwisha watalala mpaka asubuhi. Asubuhi by saa 4 hivi, saa 5 ndo tutawapa chakula session ya asubuhi. Unaona eh? Na Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu. Tumeanza kuuzauza kwa kweli, tunauza, yani tunauza. Mungu ni mwema, tumeanza kuuza. Na wateja wanaridhika kabisa, wanakuja anaangalia kuku, anasema yeye ni mzito, anachukua kuku anaondoka naye. Bei ni ile ile, wala hawa complain. Yani wewe ukijiwekea msimamo wako, they will never complain. Hawawezi kucomplain. Ili mradi tu wewe uwe na uhakika na bidhaa yako umeitengeneza vizuri. Hakikisha bidhaa yako ipo vizuri. Hakikisha kuku wako wana afya. Hakikisha kuku wako wana uzito wa kutosha. Hakikisha wawe Sasso, wawe broiler, wawe broiler. Hakikisha bidhaa yako inaweza kukompiti sokoni. Hakikisha bidhaa yako hata ikilinganishwa na mtu mwingine bado itaonekana ya kwako ni bora zaidi. Hawatalalamika na bei, nataka nikwambie. Hawatalalamika na bei. Walishe kuku wako vizuri, watibu kuku wako vizuri. Unajua kuku wako usipowatibu, wakati mwingine mteja anaweza akaja akachukua kuku akamweka kwenye kikapu au kwenye mfuko, na kuna hewa nzuri tu. Kuku yule kabla hajafika nyumbani, kuku yule ameshakufa. Kuku wanakuwa wagonjwa. Usiuze kuku kama mgonjwa. Usiuze kuku kama mgonjwa. Mweke kando, mtenge. Uza wale walio wazima, yule mwingine mtibu mpaka akae vizuri. Mimi nilikuwa na kuku yule mlemavu, nimemuuza jana shilingi 10,000 kwenye hii banchi iliyopita ile. Alikuwa mlemavu, kwa hiyo uwezekano wa kucompete na wenzake kula chakula ulikuwa haupo. Kama huyu wenzake wamemvunja mguu kwenye kucompete, kwa hiyo hawezi kula vizuri. Sasa tumemtenga huyu hapa, tumemtenga. Unamwona anakula pale, unamwona anakula. Tumemwekea na maji, tumemwekea na chakula. Hawezi kucompete na hawa kwa sababu mguu wake mbovu. Sasa ukiona kuku wako ana tatizo, mtenge na uwe unamsevia chakula peke yake ili asife, ili umuuze. Kwa hiyo ukiweka kuku wako bidhaa yako vizuri, wateja watakuja tu. Huwezi amini. Yaani mimi nimemwambia Mungu, nilisimama hapa mlangoni hapa juzi, hapa mlangoni kwangu kuingia kwenye kuku wangu. Kuku wangu ni hao hapa. Nimwambia Mungu, according to me, kwa mujibu wangu mimi, hawa kuku wameshakuwa na ni wazito na nimeshatumia mifuko 4 tayari, naenda kutumia mfuko wa 5. Mungu, nikiendelea hivi sitapata faida. Sitapata faida. Naomba niletee wateja. Huwezi amini. Huwezi amini. Wateja wanakuja. Yaani wanakuja mpaka usiku. Mteja anakuja anachukua wawili, anachukua watatu, anaondoka. Unamwambia ingia mwenyewe chagua. Nipe huyo, anampima uzito. Nipe huyo, anampima uzito, anatoka na wawili na watatu. Yaani wateja wanaridhika kabisa, wala hawalalamiki. Hawalalamiki. Lakini kama bidhaa yako fake, ina udhaifu udhaifu, kama kuku wako wadhaifu wadhaifu, bei itakusumbua. Bei itakusumbua sana. Sisi bado hapa kampuni hazijafunguliwa bado, na masika bado inaendelea kama kawaida, lakini nataka nikwambie watu saizi wameanza kuvuna vuna kidogo mpunga nini, kaela kapo kapo. Watu wananunua, wanauza huko mtaani huko. Wanauza vipaja, Wanauza vidali, unaona eh? Kina mama ntilie wanauza kwenye chakula, wanauza kwenye na ndizi, wanauza na chipsi, unaona? Kwa hiyo kasoko kapo. Sio kama mnanielewa ndugu zangu. Hakikisha bidhaa yako iko vizuri. Na nikwambie siri ya broiler, wanaangalia hapa shingoni lile tokoselu lile, wangoni tunaita litokoselu. Hapa lile tezi la hapa shingoni lile. Likianza kutoka, si unamuona yule pale kwenye maji yule limevimba lile. Umeona hapo kwenye maji limevimba, ndo wanaangalia lile pale. Wanajua kidali kiko vizuri. Lakini wanaangalia na paja. Kwa hiyo akimuinua hivi, akimuona mzito mwenyewe anafurahi. Halalamiki. Usiuze njiwa. Usiuze njiwa. Jitofautishe na wafanyabiashara wengine. Fanya bidhaa yako iwe tofauti na wengine. Mimi bidhaa yangu iko tofauti na wengine, nakwambia. Wanasema anauza 10,000 peke yake, lakini kuku wake ni wazito. Kuku wake wana nyama. Lakini nenda kanunua wa shilingi 9,900 vinjiwa. Sasa wajinga ndo wale wanaenda kwenye 9,900 wanapata vinjiwa, wenye akili wanakuja kwangu 10,000 10,000 wanapata kuku wa maana. Kwa hiyo nataka tu nikwambie kwamba hakikisha bidhaa yako ni bora unapoingiza sokoni. Hautahangaika soko. Akija akimshika huyo kuku, akampima hivi, akamweka kwenye mzani, mwenyewe ataenjoy. Wewe kuku kama hilo linainuka hapo linaenda lile, nani atakataa kulichukua? Likuku kama hili hapa kwenye maji limenigeuzia mgongo mimi, nani atakataa kulichukua? Hivi hiki cheusi hiki ni cha kienyeji, hiki nilitotolesha hiki na chenzake kiko wapi sijui. Ni kitemba hicho. Unaona? Sasa unaona wakisha kula wanaenda kulala vile. Vile kulala vile kunawafanya wapate afya, wapate mwili, wanajenga mwili. Sio wakati wote wanashinda na chakula, wakati wote watapata utapia mlo. Unahakikisha wanakula, wanamaliza chakula, unawawekea maji, wewe unakula zako kubwa kubwa. Unawaacha hapo. Kila unapokuja unakuta siku ya pili unakuta kuku wameongezeka. Kila unapokuja unakuta kuku wameongezeka. Sio kuwapa chakula frequent toka wakiwa wadogo masaa 24 mpaka wakubwa masaa 24 ya nini? Una hiyo pesa? Mi sina. Wewe kama unayo sawa, mi sina. Lakini uangalie hicho chakula utakachokuwa unawajazia masaa 24 kutoka wadogo mpaka wanaingia sokoni, itakulipa? Utakapokuja kuwauza itakulipa? Kuna pambazuka saizi, masherehe, ndoa, sijui nini, masikukuu ya watoto, ma birthday yanakuja. Kwa hiyo kuuza kuku, uwezekano wa kuuza kuku ni mkubwa. Mtu anakuja anachukua kuku 20, hujakosa kitu hapo. Mtu anakuja anakuambia nataka wote, hujakosa kitu. Wow. You see? Hujakosa kitu. Kwa hiyo nataka nikutie tu moyo. Hakikisha bidhaa yako iko vizuri, bora. Usiwauzie kuku ambaye ana matakoni huko anaonyesha kabisa ana uharisho, ameharisha, coccidiosis imemtafuna kuku mpaka basi ndio unamuuzia. Muuzie kuku aliye bora. Akienda ataenda kuambia wenzie. Na wanapopita mtaani wenzao wanaona wambeba kuku, wanauliza umenunua wapi? Ah, kwa fulani. Wote wanakuja kwako. Na nielewa vizuri ndugu yangu. Wote wanakuja kwako. Wanajua hapo pana kuku bora. Mimi hapa wakija kwangu wakiona kuku wameisha wanalalamika. Hata kama bei yangu kubwa. Wakikuta kuku wangu wameisha wanalalamika. Ah, yule mama yule kuku ameisha. Mpaka lini mama utatuletea tena lini? Tuletee kweli tunahangaika. Kina mama ntilia hao, wachoma chips hao. Yaani wakisha kuzoea tu umetengeneza jina. Wakisha kuzoea tu umetengeneza jina. Kwa hiyo usijidharau. Usijidharau. Lisha kuku wako vizuri, nywesha maji safi, nenda kwa akili. Biblia imesema enendeni kwa akili. Kuweni wajanja kama nyoka na wapole kama njiwa. Utumie akili yako. Usitumie mawazo ya mwenzako, tuchanganya na za kwako pia, ili uweze kupata. Nimekwambia nataka kuwezeka nyumba yangu ya Songea. Kwa hawa kuku hawa watanifanya niwezeke nyumba yangu ya Songea. Nakwambia tena na nitakuonyesha. Wewe subiri tu, ndo naanza hivyo kukusanya. Hili ndo zao la kwanza. Hili ni zao la kwanza. Nimejiwekea malengo. Nitakuja kukuambia. Wanalipa. Hawa wanalipa kabisa. Asikudanganye mtu, wanalipa. Broiler wanalipa. Tengeneza bidhaa yako kuwa bora.
Boresha bidhaa yako, ikiingia sokoni isiwe na mshindani, wewe ndio uwe mshindi. Wanaposhindanisha na kuku wenzako, kuku wako watajwe, waseme kuku wa fulani, wale ndio kuku bwana, wako bora, wako vizuri, soko litakuwa linakufuata. Nakwambia tena, mimi wanakuja kununua hapa, wanakuja kununua hapa hapa. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Love you my people.